Mtazamaji wa Global TV Online, na kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam kuonyesha jinsi hali halisi ilivyo kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha toka jana na leo. Kama unaweza kuona maji ni mengi, magari yamekwama. Global TV Online imepita maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam na kushuhudia jinsi maji hayo yanaleta adha kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
Wakati mvua zikiendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, wakazi wengi wameonekana wakitapatapa kuweza kupata maeneo ya kuishi na hata biashara zao zikionekana kudoda. Global TV ilifanikiwa kufika katika maeneo mbalimbali jijini na kushuhudia adha iliyowakuta wakazi wa maeneo hayo. Kama uonavyo mtazamaji, hayo ni maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa na mvua hizo zinazoendelea kunyesha kwa takriban siku mbili sasa. Nyumba zimefunikwa na maji, magari yamekwama barabarani na mengine yamefikia hatua ya kuzima kabisa baada ya kuingia maji. Wakizungumza na Global TV, wakazi wengi wametoa malalamiko yao kwa serikali kutojali ubovu wa miundombinu hasa mitaro na barabara.
Unaona hali jinsi ilivyo, mafuriko haya ni sio mara moja mara mbili. Kwani ni masikitiko kwa ndugu zetu hapa kwa matokeo jinsi yanavyoendelea. Ukiangalia hapa na watu wanahitaji msaada hapa kwa sababu ni na hamna msaada wote unaopatikana. Hapa watu wengine wako na watoto ndani, wazee nini, shida kama hii wanakuwa wanaipata, hapo hamna msaada wote. Kwa hiyo kubwa ni kwamba serikali kama vipi iangalie hata jinsi ya kuwasaidia watu kwa namna moja au nyingine, wasiangalie tu shida walizonazo, wakaangalia nafasi zao ofisini wakasahau kuangalia watu na shida zao. Maana hii shida imekuwa ni tabu sana kwa watu.
Na kama tunapendana mpaka saizi hapa sijamuona mkuu wa mkoa, sijamuona mtu yeyote kuja kuangalia habari hii, kuja kuwataka hali. Sasa inakuwaje? Kama wazungu wa China wa Japani wanakuja wanaangalia maafa, lakini viongozi wetu hakuna hata mmoja aliyekuja kuangalia matatizo kama haya. Alafu baadaye watu kama mnakuja mnawafuata kwenye majumba yao usiku mchana kwamba nipeni kula na nini.
Nikiripoti kutoka hapa mitaa ya Sinza jijini Dar es Salaam, mimi ni Brighton Masalu wa Global TV.